Zuchu siku ya leo amefanikiwa kuachia wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Chapati. Mule ndani kuna vitu ambavyo ameviimba, amesema kwamba Dula anapenda chapati na vitu kama hivyo. Sasa kikubwa kinachotokea ni kwamba nikukumbushe pia wiki moja nyuma Babalevo alifanikiwa kuachia wimbo wake ambao amemshirikisha Diamond Platnumz unafika kama Amen. Ni moja kati ya ngoma ambazo amezipeleka viral kutaka ifanye poa na vile vile iende sehemu tofauti tofauti, mpaka rapa kutokea Marekani Busta Rhymes alienda kucomment katika page pale, kwa maana kwamba wimbo umefika, alicomment kwenye page ya Diamond Platnumz. Sasa hapa Babalevo moja kwa moja ameenda kumchana Zuchu kwa kile ambacho amekifanya. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni Mpenja TV ya kiburudani. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, alama nyekundu imeandikwa subscribe hapo chini, bonyeze, alafu pia bonyeza na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu za kiburudani na za kimichezo zaidi. Nikupe taarifa ambayo ufahamu. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa shavu kubwa na nguvu kubwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zipo mtaa Huru na Msimbazi, Kariakoo pale. Ukifika pale ukiwatafuta utapata. Lakini vipi kama wewe ambaye unajiuliza usafiri gani mzuri kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar? Achimwene, hawa bwana wameleta mabasi mapya ya VIP kwa shilingi 55,000 tu. Wanapatikana Mbezi, Mabibo pamoja na Mbeya mjini. Wewe bwana, kama ni mfuatiliaji wa movie kali, zile series kali pamoja na movie kali za mwaka 2023 za nyuma, pia watafute Sit Movie. Hawa ni na wasambazaji wa movie aina zote. Huduma zao zinapatikana popote pale ambapo wewe ulipo kwa njia online ndani na nje ya Tanzania. Ofisi zao zinapatikana Tabata Mwananchi, mtaa Magengeni, na Tabata Kimanga, mtaa wa Mandela Juu. Watafute hawa ili kupata huduma bora ya movie kali pamoja na series kali. Bwana Babalevo kupitia Insta story yake masaa kama 12 yaliyopita, yeye alishare kwa kuandika kwamba bado nipo namba 1 kwenye trending, kama inakukera nenda mahakamani. Hii ni post yake ambayo alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Na hii kampeni ya kuwa trending aliifanya tangu ambapo alikuwa katika Wasafi Festival mkoani Songea huko. Alifanya hichi kitu kwa kuambia kwamba bwana, nimetoa ngoma, kila msanii ambaye alikuwa katika tamasha hilo alienda kumfuata ili akaposti. Sasa yeye kampeni yake ilifanikiwa, alikaa namba 1 trending na kumtoa Alikiba kwenye wimbo wake mpya. Sasa kitu kikubwa ambacho sasa leo ameenda kumwambia ukweli Zuchu ni baada ya Zuchu kuachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Chapati. Anasema kwamba hii ni ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kwa kusema kwamba Zuchu amekuwa na tabia hii ya kuniharibia upepo wangu. Yaani nikitoa wimbo ananipandikizia wimbo. Nilishatoa Shusha akanipandikizia sukari. Nimetoa Amen amenipandikizia chapati. Binti ana roho mbaya sana. Akikaa na emoji fulani ya kumia uso hivi namna fulani. Unaona kama ambavyo unaona. Sasa hii moja kwa moja ameenda kumchana Zuchu kwa kile ambacho amekifanya. Ni kweli mara ya kwanza pale ambapo Babalevo alifanikiwa kuachia Shusha, Zuchu naye kwa baada ya muda fulani akatoa sukari, na hii ametoa Amen, Zuchu naye ametoa chapati. Ni mwendelezo wa kufuatilizana ngoma kwa ngoma, lakini itakuwaje ikiwa wanasubiriana sasa, kwa maana kwamba Babalevo ametoa ngoma na Zuchu naye asubiri, kama hajatoa ngoma muda mrefu akae naye asikilizie, afu ngoma ya Babalevo ikifanya poa na yeye atoe. Kwa upande wake Zuchu ana lolote la kusema? Hajasema chochote mpaka sasa hivi, lakini akisema mimi nitakuletea story hiyo hapa. Lakini moja kwa moja Babalevo ameenda kumchana Zuchu, amefunguka makavu na vile vile ametoa ya moyoni baada ya kile ambacho kilikuwa muda mrefu amekiweka kichwani kwake, kwa maana kwamba Zuchu anampandikizia ngoma. Baada ya kutoa Shusha, Zuchu akatoa sukari. Baada ya kutoa Amen hii ya mpya ina wiki moja, Zuchu naye ametoa ngoma yake mpya ambayo inaitwa Chapati. Mule ndani imefanya vizuri, ni vizuri sana, ni nzuri kifupi. Wewe una chochote cha kuandika, una chochote cha kucomment hapo, mwambie Babalevo kupitia comment hapo chini. Lakini pia chochote ambacho unataka kumwambia Zuchu, wewe unaonaje kitendo cha wasanii kupandikiziana ngoma, kwa maana kwamba kama ambavyo amesema Babalevo hapa, Shusha ikaja sukari, Amen imekuja chapati. Wewe kwa namna yako kuna kipi ambacho unataka kumshauri Zuchu, uongozi mzima wa WCB, lakini pia unamshauri nini Babalevo? Kwa upande wako unaona hichi ambacho amekisema Babalevo ni kweli kwamba anapandikiziwa ngoma na Zuchu? Ipoje? Anasema Zuchu ana roho mbaya sana. Niambie kuna comment hapo chini. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan. Hakikisha kwamba unabonyeza alama nyekundu kusubscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu za kiburudani. Ni kufahamishe wewe ambaye ufahamu kuhusiana na Uber.
Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale kwa ajili ya kujipatia elimu bora ya uandishi wa habari iliyo na gharama nafuu. Lakini viwalo vikali, ukihitaji kupendeza, jezi za Simba, Yanga pamoja na Singida zinapatikana kwa Vunja Bei, Sinza pamoja na Kinondoni kwa Dar es Salaam, lakini mikoani pia wanapatikana. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV iliyonoga zaidi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.